Wanaona kwamba ile linki kama unaenda kwa haki.
Hakuulizwe tapeli. Yes, hello people. Sijui ukiniona unanikumbukia wapi yani. Lakini anyway, leo ni siku nyingine na tupo ndani ya Tujengane Plus Inside Session, tuko katika Tujengane Plus, si ndio? Sasa kama kawaida tunakwenda kuzungumza na wana, tunakwenda kuzungumza na washikaji, tunakwenda kubonga mastori matatu. Na leo bana tuko na mshiriki wa SUZASO Awards 2026. Tutakwenda kuzungumza naye hapa, atatuambia yeye ni nani, anaitwa nani na ilikuwaje kutoka kwenye kilimo mpaka kufika kwenye masuala ya fashion nini stylist. Bana, mambo vipi?
Safi, fresh tu, uhakika.
Fresh kabisa. Sure. Bana, wanaokutazama sasa hivi ambao wanakujua ni fresh, lakini ambao hawakujui wanataka kujua jina lako nani, unasoma kampasi gani? By the way ni Suza, lakini unasoma kampasi gani na ilikuwaje, yani wewe nani kiujumla?
Mi kwa majina naitwa Abdullah Muhammad Abdullah, natoka katika campus ya Kizimbani. Pia nipo katika kozi ya agricultural production, yani vitu vya mboga mboga, kilimo yani kifupi, in short kilimo kiujumla, yani kilimo yani vyote.
Haya, vitu vya mboga mboga. Yo, katika SUZASO Award unagombania kipengele gani?
Katika SUZASO Award 2026 nagombea kipengele cha Best Male Fashion and Stylish.
Ilikuwaje ukagombania hicho kipengele ama yani kipi ambacho kimekushawishi mpaka ukaingia SUZASO Award kugombania hicho kipengele?
For the first time mimi nilikuwa sijui hasa kama kuna SUZASO Award. Nimetulia zangu, nimepoa, nipo chuoni kule. Ghafla kuna mwanangu mmoja ndo kanicheki ambaye yeye anasoma Mbweni, yuko afya kule Mbweni, yeye ni kwanza mwaka wa mwanzo, anaitwa Abu Hudhaif.
Yeye ni nani huyo? Ah, okay.
Kanicheki, vipi bro, fresh kama kaa kama kaa. Ananiambia katika SUZASO Award kuna kipengele nataka ushiriki. Kaambia SUZASO Award ndo nini?
Ndio.
Kwa sababu mimi mwaka wa pili, lakini ndo sijui kwa sababu sifuatilii.
Yeah, ufuatilie mambo ya chuoni nini, harakati updates. Yeah.
Kaniambia subiri nitakufahamisha, subiri nikitulia, maana hapa sasa hivi nipo njiani. Kaambia sawa, hamna shida. Alipotulia akanitumia picha ile, akanitumia picha, akanitumia na taarifa zote nzima, akaniambia mimi nataka ushiriki katika hii hapa Best Male Fashion and Style. Akaniambia ah, okay sawa. Akaniambia kwa vile nakuona unaweza, una post post sana nini. Akamwambia sawa, hamna shida. Na mimi nikamkubalia kwa sababu naweza vile vitu, alafu navipenda sana na navifanya.
Kwa ukiachilia mbali chuoni, huko nje unafanya masuala ya stylist nini ama ni chuoni tu?
Nje ndo nafanya sana kwa sababu chuoni sifanyi sana, kwa sababu ukitazama chuoni kule sio sana kufanya hiyo, kwa sababu nitavaa tu smart just class.
Yeah, unavaa ile yani harakati za chuoni kawaida nini?
Harakati chuoni, lakini sana napofanya ni nje. Nje ndo nafanya sana tu.
Ulisema jina lako la sanaa ni nani?
Tumia gpark_warawara_23.
Bana ni gpark_warawara. We kamata lolote ambalo lile ni jepesi kwako, lakini mimi nakamata Gpark. Bana Gpark, unategemea nini kwenye SUZASO Award? Kushinda au kushindwa? Yani wakati unaingia wewe unasema unaenda kusimamia wapi? Unajua kuna watu wanaingia lakini wanajua mimi naingia, acha niingie kwa sababu nitashindwa. Lakini kuna watu wanaingia mimi nitashinda, au inakuwaje, namna gani, vipi kwako wewe inakaaje hiyo?
Kwa mpaka nimeshiriki, japo kwa mwanzo nilikuwa sijui ilivyo SUZASO Award, lakini kwa mujibu nilivyoiona kwa ushindani, kwa nilivyoona watu walivyo, yani matumaini yao kwamba watu wana hamu washinde. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba watu kweli wapo serious na hii tunzo, ndipo na mimi katika zilipotumwa zile kazi na taarifa ambayo ilivyoorodhesha kazi zako ambayo unatakiwa utume, na mimi nikasema lazima ifanye hii kazi niifanye ya kipekee, alafu niifanye ya kwangu mimi iwe quality na ubora zaidi, kwa sababu mimi fundi kidogo wa hizi kazi na nao wanangu wengi tu wanachukua video, picha nini. Kwa hiyo nikasema yes, ni fursa hapa hapa kuonesha.
Kusema ni fursa hii ya kuonyesha Sasa Gpark, wakati unaingia SUZASO Award, wewe mtazamo wako umekupa katika mantiki gani? Yani unaionaje SUZASO Award?
SUZASO Award katika kipengele ambacho naingia tu naona kwamba jinsi ilivyo SUZASO Award ni fursa ambayo itakayoweza kukuza kipaji ama staili ama yani Yani kiufupi fursa ambayo inakuza jinsi mtu alivyo ama ana kitu gani yeye mwenyewe binafsi kuweza kuonesha kwa watu waweze kumtambua, waweze kufahamu kitu gani anaweza kukifanya ambacho anaweza kuendeleza katika maisha yake baadaye, ambapo kuna maisha baada ya kumaliza chuo, na huwezi ukamaliza tu chuo ambapo hapo hapo ukaajiriwa ama ukapata kazi. Kwa hiyo lazima utajiendeleza mwenyewe, pengine una ndoto zako, kipaji chako ambacho nacho mwenyewe binafsi. Kwa hiyo pengine unaweza kukionesha ama unaweza, ni fursa ambayo unayotukizi wanafunzi ambao wa chuoni. So jinsi tulivyo na kuendelea katika fursa nyingine, hamna ambaye anajua wapi kapangiwa, hamna ambaye anajua wapi atamalizia. Kwa hiyo jinsi ambavyo kila sehemu tuna fight, kila sehemu tuna cover hapa hapa hapa, kipaji jinsi tulivyo nini. Kwa hiyo ni fursa ambayo kwa wanafunzi tutaweza kuonesha vipaji vyao ama vitu ambavyo wanavyo wao wenyewe.
Yeah. Nakupata sana mwanangu. Sasa unawaambia nini watu ambao hawakuingia kwenye SUZASO Award msimu huu hapa 2026?
Mimi neno langu kubwa kwa ambao hawajashiriki katika SUZASO Award ni wasipoteze fursa, kama wana kitu cha kuonesha ama wana kipaji cha kuonesha ama vyote vile alivyokuwa nacho ama kitu ambacho yeye mwenyewe anacho. Pengine kuna hawa wana best siara, kuna best minister nani ambao pengine anaweza, alafu yupo katika mfumo ambao wa uongozi ambao ukajipangia, pengine baadaye hajakuwa pengine kiongozi fulani. Kwa hiyo aoneshe pengine msimamo wake ama fursa ambayo alikuwa nayo, jinsi alivyokuwa nganga pengine katika mambo ya uongozi, pengine katika hii fashion, kwenye hili wanaita artist wale pengine wanaoimba, aoneshe kipaji chake jinsi ambayo alivyo na watu wamsapoti, pengine akiweza kuchukua tunzo mwenzake akimwona ataweza kuwa pengine ana fursa kubwa ya kuwa na hamu nyingine kuja kushiriki mwingine ama baadaye.
Artist, wanaoimba, ndio.
Kwa hiyo mimi neno langu kubwa kwa ambaye hajashiriki aweze kushiriki katika hii tunzo ambayo SUZASO Award 2026 hata 2027 kwa msimu mwingine, ina fursa kubwa, ina nafasi kubwa ya kuonesha kipaji chako ama uwezo uliokuwa unao, usilale nao ama usikae nao.
Ila washiriki wengine kwa ujumla haki unaonaje na mashindano kwa jinsi ambavyo wameingia na upinzani?
Shiriki wengine nawaona kwamba wapo serious kwa hili jambo, alafu wana upinzani mkubwa. Kuna wengine na wahisi sasa wanatamani tunzo waipate, kwa sababu nahisi
Ndio.
Wamesota kidogo, pengine mwaka wa mwanzo wameipata,
Wameikosa, mwaka wa
pili wameikosa, watatu, na kuna wapo tafu kidogo, naona tu, lakini kwa sababu mimi si mtu wa kuchat sana kwenye group, naona tu sometime ile
Kwa lazima wawe hamasa yao kwenye magrupu wakichati wakiomba kura.
Kama kura zao Instagram, pengine wamepost wapi, kwa kuta mimi natizama tu, lakini nahisi kumbe inapokuwa ni kipengele kidogo issue yuko.
Tumebakiza siku 2 kuelekea kufunga zoezi la upigaji kura. Tumia fursa hii kuomba kura kwa watazamaji ambao wanakutazama nyakati hizi hapa.
Kwa nyakati hizi hapa, ama siku 2 zimebaki mpaka 3, kwa sababu leo ni weekend, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndio inafunga tarehe 10. Kwa kupitia hizi siku 3, mimi naomba kura zenu kwa ambao wote ambao hawajanitumia ama hawajanipigia kura zao, kwa yoyote ambaye anaitizama hii video ambaye ananitambua na alikuwa hanitambui. Ukiingia katika Instagram yangu account inajiita gpac_warawara_23, utakuta nimepost picha yangu na link imo na nayo channel yangu. Ukiingia katika posti zangu utakuta channel yangu pia nimeposti link, nimetuma kila kitu. Ukiingia katika TikTok yangu ipo ambayo inajiita _img_im_gpac_23, pia nimeposti, utakuta hii link nimeposti pia kwa pamoja. Kwa hiyo naombeni sapota zenu, naombeni ushirikiano wenu katika hili jambo ambalo tunalielekea katika SUZASO Award 2026, ambao wote ma fashion and stylish wanaonikubali, ambao hawanikubali, tupo pamoja, alikuwa hatupo pamoja, nyote naombeni kura zenu, naombeni sapota zenu katika jambo hili.
Yo, what's good? Nilikuwa na G-Pack toka mwanzo wakati tunaanza, sio muda mrefu, lakini nilikuwepo naye G-Pack, mmoja kati ya wanamitindo ambao wanachipukia, alafu ile wana muonekano mzuri na wanajitahidi sana. Sasa yeye yupo chuoni, lakini pia nje anafanya hizi harakati na ameshiriki katika Suzaso Award. E bana, kama ulivyoweza kumsikia, anaomba kura yako, anaomba ushirikiano wako, hakuna neno, si ndio? Sasa mi ni muda mzuri kwangu kuzungumza na yeye, lakini pia natarajia kuzungumza na wewe unaniangalia, nominee mwingine na nominee ambaye wewe unamjua. In short kwamba tutazungumza nao. Sasa mi sina la ziada, nikwambie tukutane tena wakati mwingine, na nyuma ya kamera ndugu yangu wa pekee Saif Alghani, mtaalamu mmoja hivi, shombe shombe la Kipemba wanamuita Alghani mmoja.